Yale makaratasi ndio idadi ya vifo vya Watanganyika. Zile karatasi mlizoona pale, ripoti ile ndio ilikuwa idadi ya vifo vya Watanganyika. Sasa angalia lile ndo moja ni ngapi, lile ndo la pili ni ngapi, ni ile karatasi moja moja. Unajua karatasi ni vidogo sana. Sasa mlundo wa zile karatasi ndugu zangu ndio ilikuwa idadi ya marehemu waliouawa na Samia Suluhu Hassan. Walikuwa wameandika idadi yote imeandikwa pale. Sasa nani anataka kujua wajue idadi? Yaani mimi nijipeleke, mnaumwa ni naenda kuchoma zangu. Ndio maana akasema sitaki ile kwa ameandika, ndio maana alikuwa anaongea pale kwa, yaani ukiona kabisa alitoka kwenye mstari. Mnaziona zile pale. Zile pale. Mnaniona? Nasema tena pale. Yaani watu wakizukia pale, ile ndio ilikuwa idadi ya watu. Sasa fikia idadi ya wale mfu. Na baada ya pale shule zilifunguliwa, watoto 2500. Hiyo serikali imeficha. Watoto 2500 hawakuonekana mashuleni mpaka leo. Na siku zote hizo walikuwepo kabla ya nini? Kabla ya maandamano. Sasa ukiniangalia watoto 2500, hao ni watoto ambao hawajaonekana mashuleni Tanzania nzima baada ya Samia kuua Tanganyika na polisi. Watoto 2500 hawakuonekana mashuleni. Walitoa hiyo idadi kwa Samia. Mlisikia wameongea? Mlisikia wamesema kwamba jamani, baada ya hivi vita tumepiga Watanganyika, tumewaua, ila kuna watoto 2500 hawajaonekana mashuleni. Waliongea. Na hiyo ni idadi yote ililetwa kapelekewa Samia. Watoto 2500 hawajaonekana mashuleni baada ya mauaji uliofanya Samia. Sasa niambie, watoto 2500 hawakuonekana, kuacha waliokufa. Au ni watoto 2500 shuleni hawajaonekana, watu wazima. Hao ni wanafunzi hawajaonekana, hawajafanya mitihani. Je, hiyo inakuja? Je, kuacha 2500 hao ni wanafunzi. Je, watu ambao sio wanafunzi walikuwa ni wangapi? Mimi niko serious na hii taifa. Mimi sio kilanga. I don't give fuck really. Samia, umeua Watanganyika mamilioni kwa maraki kwa maelfu. Nakwambia kabisa. Mamia, maelfu, maraki, malaki. Mnaangalia, mnakumbuka zile nani? Zile gari Costa zilikuwa zinaenda nani Arusha? Wanakuambia zinajaa ni 70 kwa 80 na zinajaa mpaka juu kila siku kwa siku zile zote. Zile gari zilikuwa zinafika pita pale ni gari 60 mpaka 70. Gari 60 70, na zile ni Costa ambazo zilikuwa zinajazwa maiti. Zinajazwa maiti, zinajaa maiti wanaenda kuzika. Fikirieni Samia ndugu yangu, taifa liko lifikisha wewe. Alafu leo unakimbia kimbia unataka muue Nchimbi. Bado ufikirii vifo ambavyo umeua, na bado unataka wewe watumishi wa Mungu. Na wakati hawa ilikuwa ni sosi wanavyoongea, chukua, jifunze. Hakuna anayezaliwa anajua kila kitu. Hakuna. Acheni mauaji Kikwete, Abduli, acheni mauaji. Mambo yenu yatanyoka. Ndio maana kila kitu kimegoma. Kila kitu kimegoma. Kila kitu. Mjifikirie jamani, ni nini hizi maiti hizi mlizoua Watanganyika mliowaua? Na bado yani hiyo ni mbaya sana. Bado watu wanaugulia na bado mnafikia kuwaua wengine. Samia, pumzika mauaji. Kikwete, acha.
Paul Makonda, acheni, waachieni hata wakina Polepole, wakina Lissu, waachieni watu kwenye mahandaki. Hivyo mnajipa wenyewe pressure, mkiwaachia mtarelax, mtakaa kwa amani, mtaomba msamaha, mtaona jamani, oh, hata sura zitanemeka, mtarudi kwenye kidogo. Waachieni watu wakina Mdude, wakina Soka. Hata Mungu angalau awaone, amewasahau.
Habari zenu wa Tanzania. Leo ningependa kuongelea kuhusu maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Na binafsi ningependa kuongea kwa upande wa akina mama. Jamani, akina mama, nyinyi ndio misingi mikubwa kabisa ya familia na ya kijamii. Nyinyi mmebeba watoto kwa maumivu makali sana, lakini haya yote ni kwa sababu ya matumaini ya watoto wenu. Nyinyi mmejinyima mambo mengi sana hapa duniani. Mmejinyima usingizi, mmejinyima chakula, mmejinyima vitu vizuri. Pale ambapo labda ungenunua vitu vizuri kwa ajili yako, lakini ukajibana ili utumie hizo pesa kumnunulia mtoto wako kitu chochote. Na matumaini kwa watoto wenu ili watoto wenu wapate maisha mazuri. Lakini mnaonaje au inakuwaje hiyo jamii badala ya kuwathamini nyinyi, badala ya kuona mateso, maumivu na uchungu ambayo mmepitia, inaamua kuwaua watoto wenu kwa sababu ya jambo dogo tu, kudai haki zao. Kila mtu ana haki ya kudai haki yake. Sasa nyie akina mama fikirieni kwamba hao watoto ambao mmewalea kwa shida sana, sasa wamekuwa wakawa vijana, vijana ambao wanajitambua. Hao vijana wakaona kwamba sasa ni wakati wa kudai haki zetu. Wakaamua kwenda kuambia hii serikali haramu kwamba sisi tunataka haki zetu ili na wao wapate maisha bora. Lakini serikali ikachukua uamuzi wa kuwapiga na bunduki, uamuzi wa kuzima ndoto zao, uamuzi wa kuchukua damu zao, uamuzi wa kutothamini au kutotambua ni maisha gani hao vijana wameyapitia mpaka kufika wakati wa kujitambua na kudai haki zao. Sasa wewe kama mama, kwa hii jamii ya Kitanzania, kwa hii serikali ya kiuaji, serikali ya kijambazi, serikali ya wizi na uongo, serikali isiyokuwa na uwajibikaji, kitu gani kinakufanya usiende barabarani tarehe 7 na kupigania haki zako za msingi, kudai haki za watoto wenu, ndugu zetu ambao waliuawa kinyama?
Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana. Akina mama, mfikirieni kwamba watoto ambao mmewalea kwa upendo mkubwa sana wanakuwa katika mazingira ya hofu badala ya matumaini, na jamii ambayo haina usalama kwa vijana wake ni jamii ambayo haina kesho. Hii serikali haramu hapa ilipofikia imefikia sehemu mbaya sana, kiasi kwamba tusipoamka tukapigania haki zetu, hakuna mtu ambaye atakuja kutupigania. Hii serikali wameshazoea uongo, wameshaona kwamba kuchukua uhai wa mtu ni kitu cha kawaida. Serikali ambayo mpaka sasa hivi imeweka taifa letu katika deni kubwa sana, lakini bado wanaendelea kukopa. Na wanapoenda kukopa, mnajua wanasema nini? Vigezo gani wanatoa? Wanasema tunaenda kustawisha jamii. Lakini nadhani kila Mtanzania anaona elimu yetu ni mbovu, huduma za hospitali ndo basi, barabara ndo usiseme. Sasa kitu gani ambacho serikali hii ya haramu imefanya mpaka sasa hivi kwa hizo pesa ambazo wanakopa? Na wataendelea kufanya hivyo na tena na tena mpaka watauza kila Mtanzania, kwa sababu hawa watu hawana huruma, hawana huruma na mtu yeyote. Sasa naomba tujifikirie sana, akina mama, akina mama wote. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu ni siku ambayo tutaenda kuandamana, tutaenda kudai haki zetu. Acha kukaa nyumbani. Samia ameua watoto wenu, ameua vijana wenu. Mpaka sasa hivi mimi najua, kila mtu anajua kwamba tuna maumivu makali sana namna ambavyo watoto wetu wameuawa. Wameuawa kinyama sana. Wengine wanapigwa risasi za vichwa, wengine wanapigwa risasi za tumbo, yani sehemu yoyote. Wengine wamepata mateso makali sana. Mmeona nyie wenyewe namna askari au mapolisi walivyokuwa wakiwatesa vijana wenu barabarani. Wanawalaza kabisa chini kwa barabara, wanawapiga mateke kama ni wanyama, wanawarukisha vichura vichura, wanawapiga na viboko, wanapiga sehemu yoyote, wanapiga na marungu, wanapiga hadi kwenye vichwa, wanakanyaga kwenye vichwa vya watoto wenu, na hatimaye wanawapiga risasi za vichwa na kuchukua uhai wao. Sasa niambie, hili ni taifa ambalo wewe unajivunia kuishi? Ndugu zangu, wanawake, walemavu na kila Mtanzania yeyote, naomba tuamke. Tarehe 7 ni siku ya kusema hapana. Tunasema hapana kwa wafisadi, wauaji, waongo, wakatili, kwa sababu sisi tunataka mabadiliko ya taifa letu. Tunataka taifa bora, taifa Ambalo litatupatia usalama kwa kila Mtanzania ili kuishi kwa amani. Sio hii amani ya kubandikizwa, no. Tuwe tayari tarehe 7 mwezi wa 7. Asanteni.
Asante sana. Huo ni Rachel Dangwa na huo mwanadada wakizungumza kuhusiana na nchi yao ya Tanzania. Kama unavyomjua, Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye amekuwa akipigania haki ya Wanatanzania. Amekuwa mwanadada mmoja jasiri sana. Amekuwa akimrushia cheche za maneno Rais Samia Suluhu. Hakuna mwanadada yote pale nchini Tanzania isipokuwa Mange Kimambi na Rachel Dangwa ni wanadada tu ambao wamekuwa wakisimama kidete na kuwatetea wananchi kwa kumkosoa Mama Samia Suluhu ya bila uoga wowote. Sasa hivi ameweza kuja na huo ujumbe ambao umeweza kuyasikia kwenye huo clip ambao umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwema. Asante sana.